Naitwa Paul Moyongo na nimeokoka.
Asante sana.
Niko katika kanisa la Full Gospel, kanisa la kiroho.
Asante sana.
Nangoja Mungu hapo. Haleluya. So ninahudumu huko, nimekuwa kijana ametumainika kwa kufanya kazi ya Mungu. So ile swali mi nitasakuwa naye ni ile yenye mkiwa dini ya Waislamu, mbona hamwezi muamini Yesu? Na maandiko imesema ya kwamba Yesu ni njia ya kwenda kwa Baba. Hakuna atakayeenda kwa Baba ila atanipitia.
Ila kwa njia yake. Asante sana.
Kwanza kabla hiyo na kujibu saa hii, manake hakuna mtu duniani anayemwamini Yesu kama Muislamu. Na ukiwa Muislamu lazima umwamini Yesu, na tunamwamini Yesu na tunajua alizaliwa wapi na mamake bado mpaka babake, yani babu yake Yesu tunamuelewa. Yani Muislamu duniani ndiye anamwamini Yesu kabisa.
100 kwa 100.
Qur'ani 3:45 kwanza asikize. Alafu kuna mambo uliniambia ukaniambia wewe ni nabii, ama sio hivyo?
Nimesema mimi ni nabii wa Mungu.
Wewe ni nabii wa Mungu. Hapo pia tutakuja 3:45 Qur'ani 3:45 usikie, sisi ndio tunamwamini Yesu peke yetu.
Kuja hapa.
Ehe, nasemaje?
Inasema Qur'ani 3:45 inasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kuambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Naam. Naam. Ehe. Ehe. Ehe.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Ehe. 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 Naam.
Pole. Ni mwenye heshima katika dunia na akhira, na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Hujamaliza haya. Teremka haya.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utuzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa. Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto hali mtu yote hakuniguza? Akasema Mola wake, ndivyo hivyo unavyosema, Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda, anapohukumu jambo huliambia kuwa basi likawa. Na Mwenyezi Mungu atamfanya kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Masikia, sisi tunajua Yesu alizaliwa na Bikira Mariamu, amezaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hana baba, lakini mamake anaitwa Mariam binti Imran. Yeye Yesu alipozaliwa, Mwenyezi Mungu amemfanya awe ni mtume kwa wana wa Israeli. So tunajua Yesu ni nabii kwa wana wa Israeli. Ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. So Yesu tunamtambua kama nabii katika Uislamu kwa sababu Yesu alikuwa ni Muislamu, alikuwa akienda kuabudu msikitini. Sijui kama unajua hiyo.
Yesu alikuwa anaenda kote kote kuhubiri injili ya Mungu.
Sijapata kote kote, tumepata akienda msikitini. 4:16 Luka.
Tunaangalia kwa Biblia,
4:16 Luka. Hebu tumuonyeshe na umuonyeshe kabisa ndio aone.
aone na macho yake.
Yesu hakuenda kote kote kwa sababu wakati wa Yesu kanisa haikuwa. Kanisa imekuja na Dr.
Mimi nasoma off head, eh? Wewe
Paulo wakati amekuja.
Luka 4:16.
4:16.
Mimi nasoma off head. Wewe angalia na macho yako. Mimi nasoma off head, eh?
Nataka uangalie hapa, hapa 4:16 hapa.
4:16, 4:16. Inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Unaona eh? Yesu katika desturi yake alikuwa akiingia katika sinagogi. Sijui umeiona vizuri, ndio hii sinagogi. Alikuwa akiabudu katika sinagogi. Tena anaingia kama desturi. Desturi ni kawaida. Sasa sinagogi ni nini? Wewe unajua?
Sinagogi.
Ngoja nikuonyeshe kama hujui.
Ukinipea nisome yote nitajua sinagogi.
Si hivyo, sinagogi ndio nyumba ya kuabudia.
Sinagogi ni nyumba ya kuabudia. Sasa je, ni msikiti au ni kanisa? Walioandika Biblia waliongozwa na Roho wa Mungu, si ndio? Wanatuambia sinagogi ni nini? Hebu tusomee maana ya sinagogi.
Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Wanatuambia sinagogi ni
Msikiti wa Yahudi.
So Yesu alikuwa ni Myahudi kabila yake, akaenda msikitini. Wanaoenda msikitini wanakuwa dini gani?
Waislamu.
So Yesu alikuwa ni Muislamu?
Yesu alikuwa Masai.
Yesu hakuwa Masai. Yesu alikuwa ni Masai.
Alikuwa Masai kabisa.
So Yesu hakuwa Myahudi, alikuwa Masai.
Yeah, alikuwa Masai.
Kumbe wale watu wanasema Yesu ni Myahudi wanakosea. Alikuwa ni Masai ambaye ametoka hapa Narok.
Ni Masai.
Oh, acha kwanza tusikie kijana ametuambia Yesu alikuwa ni Masai.
Hapa tunazungumza neno kidogo Sheikh Salim pia.
Mbona?
Hapa tunazungumza neno
Goja. Labda ni imani yake, because kuna wale pia wanaamini Yesu ni Mluya, kuna wale wanaamini. Sasa wewe kwa imani yako wewe unaamini Yesu ni Masai.
Yesu ni Masai lakini anabadilika, anatumia kabila yote.
We, hii mpya ya leo. Kama Yesu ni Masai sikuwa najua.
Kidogo hivi.
Biblia mzee wetu anataka kuikagua Biblia vizuri. So, sasa Yesu sisi tunaamini alikuwa ni Muislamu kwa mujibu wa Biblia, na umeona alikuwa akienda msikitini, lakini wewe umesema Yesu ni Masai.
Ninataka
Na unajua jina Yesu, kuna watu wengi waliitwa Yesu. Sisi tunazungumzia yule Yesu aliyekuwa nabii ambaye alizaliwa na Mariamu. Huyo ndio tunasema alikuwa katika, yeye ni Muislamu. Ule alizaliwa bila baba lakini yuko na mama. Sawa eh? Sasa wewe uliniambia kwanza wewe ni nabii, si ndio?
Nimekwambia mimi ni nabii.
Unabii ulipewa na nani unabii?
Ngoja nikwambie. Unabii nilipewa na Yesu. Kwa maana niliona akitembea angani akielekea pahali jua linatiwa huko likipanda. So nilienda mlimani, akaniambia, nikaambia yeye nataka kufufua wenye wamekufa. Akaniambia ya kwamba ni vizuri nitakupea uwe na unabii wa Mungu na uponye wagonjwa na uende upigane na maroho wahame wachane na watu za Mungu. Kwa maana nilipewa hiyo na Yesu.
Ngoja. Wewe ulipatana na Yesu akipaa kwenda sehemu ambayo jua linatua. Mliongea lugha gani na yeye?
Nilimwona akielekea huko pahali jua linatiwa, lakini hakuniongelesha, bali anatembea tu akielekea huko pahali jua linatiwa, lakini hakuniambia kitu. Lakini Roho Mtakatifu imekuja ikaniambia, enda uhubiri injili ya Mungu ili kila mtu aaminie na abatizwe.
Kuna mahali sijaelewa. Ulijuaje ni Yesu huyo mtu? Na kwa sababu kujua mtu lazima ujue kama huyu ni Olenti Mama, lazima ukuwe unamjua, ndio ukimuona akienda ndio ujue ni yeye. Ulijuaje ule ni Yesu, sio mtu mwingine?
Ni Roho Mtakatifu imeniambia na neema ya Mungu, kwa maana nimemwona tu akitembea angani, nikaona nikasema ni mwana wa Mungu.
Sasa ndio ukawa nabii. Unajua nabii ni mtu anakuambia kesho kutakuwa namna gani. Maanake nabii ni mtu anazungumza na Mungu. Nabii ni mtu analetewa kitu inaitwa revelation. So nabii anaweza jua kesho kutakuwa mvua ama kutakuwa jua au kesho mtu fulani atafariki. Maanake nabii ni mtu mkubwa sana, sio mtu wa mchezo. Nabii anatabiri mambo na yanatokea. Unaelewa hivyo? So wewe unatabiri mambo.
Mi huwa natabiri mambo yale mabaya yenye yanakuja, ninaenda ninaomba Mungu nayasuia, lakini zile zenye nitayaona kwa unabii nitaambia watu.
Unajua kuna mambo Yesu amezungumza 24:24 Mathayo. Hebu nisomee haraka haraka.
24:24 inasema pole, 24:24 Mathayo. Ni kama inahepa. Sijali.
24, acha nimalizane nitaongea.
Kwa maana watatokea Makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Asante. Yesu alikuwa ametabiri, anasema akienda watakuja kutokea manabii wa uongo na makristo wa uongo. Sasa ili wewe tusijue ni nabii wa uongo, kwa sababu ni Biblia inasema kutatokea manabii wa uongo, na wewe umejitangaza ni mnabii.
Kuna muujiza yote umefanya kama kufufua watu? Umesema uliongea na Yesu utafufua watu hapa katika hii area inaitwa Merugwai. Merugwai hapa Narok, eh? Umesaifufua mtu?
Nilitabiri sige itakuja na imekuja.
Wewe ulitabiri nzige zitakuja na zikakuja. Alafu hiyo ufunuo ulikuwa umepewa na nani? Na Mungu ama Yesu ama nani?
Nilikuwa nimepata hiyo ufunuo na unabii tu wa Mungu.
Sasa unapopata ufunuo unaongea na Mungu ama yani how do you get it? Yani inakuja namna gani? Kwa vision, kwa ndoto ama kwa namna gani?
Nikisoma neno la Mungu na kuomba nikiwa maombi sana.
Ukiwa kwa maombi ndio unapata. Sasa inakuwa ni roho inakuingia ama
Neema.
neema ndio unakuwa nabii.
Neema na Roho Mtakatifu.
Manake Qur'ani inatuambia 33:40 Qur'ani, nabii wa mwisho ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaambiwa saa hii hakuna manabii duniani, ni binadamu. Wewe ni kama sisi tu, labda uwe umesoma kutuliko ama nini, lakini hakuna nabii duniani saa hii. Wale wako ni binadamu ambao wanasoma vitabu vya Mwenyezi Mungu, kwa sababu manabii na mitume walikuwa wanapewa kitabu. Sasa ukiwa nabii lazima uwe na kitabu chako, huwezi tegemea kitabu cha nabii mwingine. Sasa itakuwa wewe kuna kitabu chako unataka kulete apart from Bible na labda Qur'ani, labda kuna kitabu yako unataka kulete kama nabii wa hapa, ambayo hiyo itakuwa labda na uko na wafuasi ambao wanaamini wewe ni nabii,
Niko na watu wengi wanaoniamini kwa kufanya hii kazi ya Mungu.
wanakuamini kama nabii.
Wananiamini. So kabla niende mbele ni vizuri nikupe usome katika Mathayo 3:3-2. Inasema ya kwamba tubuni.
3:2, tusomee haraka, hata wewe unaweza soma, unajua Kiswahili. 3:2.
3:2.
3:2.
Matthew, nenda.
Inasema ya kwamba tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
3:2 inasemaje?
3:2 inasema,
Mathayo
tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ya, kutubu lazima. Kila binadamu akifanya dhambi anatubu, lakini sio kusema ukitubu ndio unakuwa nabii. Nabii ni tofauti na sisi binadamu, ni cheo kubwa sana, because sisi binadamu tukifanya dhambi tunatubu. Hata sisi katika Uislamu ukifanya dhambi unatubu, unatubu kwa Mungu na unakatazwa kurudia ile dhambi. Nanipata vizuri eh? So sisi tumekatazwa kurudia dhambi, lakini kuanzia leo hufai kujiita nabii, kwa sababu ni makosa kujiita nabii. Ni sawa ukiwa binadamu wa kawaida ama nini, nikupeleke tu kwa mfano ambao utaelewa vizuri.
Msomee
Uwe raia wa Kenya alafu usimame useme mimi ndio rais wa Kenya, ni makosa kwa sababu hujachaguliwa kuwa rais. Nabii anachaguliwa na Mwenyezi Mungu kuwa nabii, na nabii anafanya mambo ya ajabu sana. Manabii walikuwa wanasimamisha mpaka mvua, mvua inakuja anaisimamisha hivyo hivyo. Nabii anasimamisha jua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Joshua alisimamisha jua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ezekiel akafufua wanajeshi.
Nabii kwa mfano Nabii Musa amepita amegonga maji katika bahari ikawa njia. Yaani nabii ni mtu ambaye amepewa kipewa na Mwenyezi Mungu ambao ni zaidi sana, sio ya mchezo.
Sio kitu mchezo bwana.
Nabii anajua, nabii akija anaweza akatabiri akakwambia baada ya miaka 5 nani atakuwa rais wa Kenya, kwa sababu nabii anafunuliwa na Mungu, anaelezwa hiyo miaka namna kutakavyokuwa, na kusipokuwa hivyo huyo nabii anakuwa ni wa uongo, kwa sababu nabii hakosei. Sijui kama unanielewa.
Kama vile Mwiro alituambia.
Kama vile nabii hapa Kenya wengine wanakuambia nimeambiwa na Mungu nitakuwa rais, lakini hajakuwa. Unaona? So watu wanachezea maneno ya Mungu pasipokujua. Anajipa cheo ya nabii. Nabii wewe ni mfuasi, labda useme tu mfuasi wa kanisa, lakini hujafika cheo ya unabii, kwa sababu nabii kwanza wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi 33:40 Qur'an. Hebu sikia kwanza Qur'an.
Inasema Qur'ani 33:40,
Naam.
Muhammad si baba wa yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
Naam. Naam. Unasikia?
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ndio mwisho wa mitume. Ndio unaona baada ya Yesu Muhammad akaja ikafungwa hiyo chapter. Saa hii duniani hatuna mitume, hatuna manabii. Wale watu tuko nao ni wafuasi. Sijui kama unanifahamu.
Wacha nichukue tena hii nafasi. Ninasema ya kwamba sisi ni wa dini wa Kristo Yesu mwana wa Mungu. Na vile tumeongea, si tunadumu kwa makanisa tofauti. Vile nimekuambia mimi ni nabii, mimi ninajitafutia Mungu peke yangu ili nione kama nitaingia ufalme wa mbinguni. So ile saizi kitu nitaweza kuambia, kila mtu atafute Mungu ili ajitafutie mbinguni, kwa maana mbinguni kwenda ni ngumu. Kila mtu ajitafutie huko mbinguni, kwa maana saa neema inataka saa kushuka. Kila mtu ajitafutie huko mbinguni. Kwa maana jana nilikuwa kanisa, nikijaribu kuona vitu kanisa huko kanisani, ninaona mwisho ya dunia imefika. Kwa maana kuna watu wanaoabudu mamiungu zingine na kuna wengine wanahubiri kwa uongo. Lakini sasa ni nyakati za mwisho. Ile vile nilivyosoma hii maandiko inasema ya kwamba tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Alafu saa hizi nyinyi mkiwa dini ya Waislamu, nilikuwa naambia huyu ndugu Yesu atarudi, na akirudi mimi nitasaenda pahali jua linatiwa kwenda kulete wanaoamini Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na mwingine anaenda. Je, wakati huo Yesu akishuka akiwa hapa angani, wakishuka na boma kuu ya Yerusalemu, wakikuja kuchukua watu wameokoka, wameamini yeye Mungu. Je, wakati huo, je, tutakuwa wapi kama hamwezi muamini Yesu? Na Yesu ni njia ya kwenda kwa Baba.
Hiyo pia ni maelezo mengine.
Ndio nikakwambia hivi, kitu ya kwanza Waislamu tunamwamini Yesu. Yesu alikuwa akienda kwa msikitini, tunaenda msikitini. Imani bila matendo imekufa. Ile msikiti Yesu alikuwa akienda mpaka saa hii ukienda Jerusalem utaipata. Inaitwa Masjid Al-Aqsa. Alikuwa akienda, iko mpaka leo ukienda utaipata. Jerusalem hakuna kanisa. Kanisa ya kwanza imejengwa Vatican, Rome, Italy, inaitwa Katoliki. Hizi kanisa zingine zote zimetokana na Katoliki ambayo iko Italy. Yesu si mwana wa Mungu, kwa sababu nataka unieleze kitu moja. Mungu anazaa? Nataka kwanza unieleze hapo tuelewane kidogo tu.
Nipatie tu alafu nitakwambia hapo.
Naam.
Mimi nimeona Yesu akitembea angani. Vile nimemwona Yesu akitembea angani, ndio sisi mmetoka Nairobi.
Naam.
Wakati nilimwambia yeye, je, mbona huwezi nichukua mbinguni? Akaniambia siwezi kukuchukua kwa maana ninataka uende uambie makabila umeniona nikitembea angani ili waenda waniamini.
Sikatai. Hata huyu anacheka, huyu mwenzako. Anacheka akisikia uliona Yesu angani, maanake yeye hajaiona Yesu angani. Hii kali. Sasa nakwambia hivi, sikiza, nataka tuelewane mahali.
Mwalimu anasema alimuona angani na yeye ni nabii. Kwa hivyo anasema kweli alimuona na wewe.
Sasa kama wewe ulimuona angani, hii ni kali. Lakini nataka turudi hapo nyuma. Yesu alizaliwa na nani?
Na Mariamu.
Mariamu ni Mungu?
Ngoja nikwambie hapo. Yesu alizaliwa na Mariamu kwa maana Mariamu alikuwa na mimba ya Roho Mtakatifu
Mariamu alikuwa na mimba ya Roho Mtakatifu au kwa uwezo wa Mungu?
kwa uwezo wa Mungu.
Na wewe mamako na babako ili wakuzae, walikuzaa kwa uwezo wao au kwa uwezo wa Mungu?
Hapo wacha nikusaidie kidogo, kwa maana mimi nikizaliwa ni tofauti na Yesu mwenye amesaliwa na Roho Mtakatifu. Yesu alizaliwa na Roho Mtakatifu.
Yesu amezaliwa na Roho Mtakatifu ama amezaliwa na Mariamu kwa uwezo wa Mungu? Hapo ndio nataka nijue, wewe kuzaliwa na babako na mamako ni uwezo wa babako ama ni uwezo wa Mungu?
Oh, ni uwezo wa Mungu, lakini ile mimba Mariamu alikuwa naye ni mimba ya Roho Mtakatifu.
Tofauti. Ni tofauti.
Asante. Asante. Kumbe wewe kuzaliwa ni uwezo wa Mungu, si ndio? Na Yesu kuzaliwa ni uwezo wa nani? Wewe kuzaliwa ni uwezo wa Mungu na Yesu kuzaliwa ni uwezo wa nani?
Uwezo wa Mungu. Wa Mungu.
So wewe na Yesu nyote kuzaliwa ni uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Yesu amezaliwa bila baba, wewe umezaliwa na baba na mama, maji ikawa mtoto. Naye Yesu kwa uwezo wa Mungu akawa binadamu. Adam alitolewa kwa mchanga kwa uwezo wa Mungu. Mungu anafanya anavyotaka. So wewe ni kiumbe cha Mungu na Yesu ni kiumbe cha nani?
Wacha nikusaidie hapo. Yesu ni kiumbe cha Mungu.
Kiumbe cha Mungu.
Kiumbe cha Mungu alafu na cha Mungu, lakini hapo amesulubishwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
Na wewe ni kiumbe cha nani? Haya, ya msalaba nakuja. Nataka kwanza tumalizane hapa kwa sababu kama Yesu ameumbwa na Mungu na wewe umeumbwa na Mungu, sote tunakuwa ni viumbe wa Mungu, hatukui watoto wa Mungu, kwa sababu Gainabo, yani Mungu mmoja hazai. Mungu anaumba. Wazee wetu wale wa miaka walipita, wazee wa babu zetu walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja kabla hata mzungu hajakuja. Na huyo Mungu wa Wamasai hakuwa na mtoto. Ama Mungu wa Wamasai alikuwa na mtoto?
Mungu unaona?
Wa Wamasai. Nataka tu nieleze historia ya Wamasai. Ule Mungu wa Wamasai kabla mzungu hajakuja.
Hakuna Biblia inasema hivi.
Sio Biblia, nauliza tu historia ya Wamasai. Unaijua?
Hatutaki hiyo.
Hautaki nini ya Masai?
Itaturudisha nyuma hiyo.
Haya, Biblia inasemaje 6:3 Marko? Turudi kwa Biblia. Yesu ni mtoto wa nani? Hebu turudi kwa Biblia usikie.
Marko.
Marko 6:3. Nataka huyu atusomee hapa.
Wewe mwenyewe mfungulie.
6:3 Marko.
6:3 Marko. Haya.
Ndio nikasema asome yeye kwanza, ni ameniambia sijui ni wa Redeem mama uliniambia?
Redeem.
Haya soma.
Redeem ako na roho.
6 ndio hii, 3 tafuta hapo.
3. Narudi huko. Nakuja.
Huyo si nani? Huyo si nani?
Inasemaje?
6:3. Huyu si yule seremala mwana
Seremala wa Mariamu.
wa Mariamu
Imesema ni mwana wa nani?
ni na mwana wa Mariamu.
Mwana wa Mariamu.
So Biblia inatuambia Yesu ni mwana wa nani?
Nasema ni mwana wa Mariamu, lakini mimi niko nafasi tena. Nataka nikwambie. Ukisoma ile Thesaloniko wa kwanza 5:2 inasema ya kwamba
5:2 wa Thesalonike wa kwanza, fungua.
Wa Thesalonike lete.
Fungua. Fungua wa Thesalonike.
Thesalonike. Babu.
Wathesalonike
Kwa mingi tu.
3
4 5
Haya, nakupatia Wathesalonike usijali.
4:5 ndio tuangalie vizuri.
5
Alafu wewe nimeona uko na swali unataka kuuliza.
4 5 Wathesalonike ndio 4 5
Moja, lakini usichekelee sana huyu rafiki yako.
5 5 5.
5:2 anataka wa Thesalonike 5:2.
5 2 2.
Maana ninyi wenye mnajua, lakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
Anasema siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Na tulikuwa tunaangalia kama Yesu ni mwana wa Mungu, kwa sababu tumeona Yesu ni mwana wa Mariamu. Hapo ndio nilikuwa nataka unisaidie. Hii inaongea kuhusu mwisho, yani siku za mwisho, si ndio hiyo?
Mwisho siku za
Wakati siku za mwisho zinakuja.
Siku za mwisho. Ngoja. Hapo.
Imeongelea siku. Ni huyu anasoma, sitaki mwingine asome, nataka huyu wa Redeemed asome.
Asa mtu Redeemed asome.
Na hebu rudia asikie.
Maana ninyi mwenye mnajua, lakini ya kuwa
Yakini.
Wenyewe mnajua.
Siku ya Bwana yaja kama vile mwivi usiku.
siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
Inasema siku ya Mungu ya hiyo ni mambo ya kuja.
Atakuja kama mwizi. Atakuja kama mwizi.
Mwivi hiyo ni mambo
Mwivi.
Unaona hapo, wacha nifafanue hapo. Maandiko inasema ya kwamba atakuja kama mwizi usiku. Je, wewe ukiwa Muislamu ama ukiwa Mkristo, Yesu akirudi usiku kukuja kuchukua wenye wameokoka, je, utakuwa wapi siku hiyo?
kidogo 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 mwalimu.
Asante.
Kidogo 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 mwalimu.
So
Unajua tunaenda nje ya mada sababu mada ni Yesu ni mwana wa Mungu.
ni saa muelewa. Wewe tulikuwa tunaongelea kuhusu Yesu Lakini huko umeondoka.
Swali.
Lakini huyu ni mtu mzima asaelewa. Unajua akielewa asaelewa Yesu si mwana wa Mungu, amekuja kuokoka. Kuokoka, nataka nikufunze sasa kuokoka. Kuokoka sio hapa duniani. Kuokoka ni siku ya mwisho. Petro wa kwanza 1:5. Nataka unisomee wewe mwenyewe. Hata sitaki mwingine, nataka huyu wa Redeemed. Petro wa kwanza 1:5. Kuokoka sio hapa duniani kwa sababu unaokolewa, unaingizwa paradise. Paradiso, usiende motoni. So umeokolewa na moto wa jehanamu ukaenda paradiso. Hapa duniani tunaishi na njia ya imani.
Waraka wa Petro
1:5. Nataka huyu anisomee vizuri bila wasiwasi usikie.
5 ndio 5 nanyi, anzia nanyi
1:5. Inasemaje?
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani,
Mnalindwa na nguvu. Ya? Sikiza, hapa duniani tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
kwa njia
Ndio ukaniambia imani yako wewe Mkristo. Malizia.
hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
So wokovu tunaambiwa unafunuliwa siku ya mwisho, sio hapa duniani. Umenielewa?
Sema tu.
Umenielewa? Sio hapa duniani, ni siku ya mwisho. So sote tunaokolewa kutokana na moto wa jehanamu, unaingizwa paradise.
paradiso.
Paradise.
Yeah, siku ya mwisho ndio wokovu. So hapa duniani unakaa na imani na unalinda imani yako. Nanielewa? Ili uokolewe siku ya mwisho uingizwe paradise.
Paradiso.
Umenielewa?
Mtumishi wa Mungu, kidogo tu kama ningesema
Naam. Nikuje pande hiyo ama umemaliza?
Bado.
Bado hajamaliza, wacha amalize huyu
nataka kuchangia hapo au tuelekee mbele, maana
Hamna shida.
Elekea.
ya wokovu.
lazima tutoke, lazima tutoke, hatuwezi.
Tusonge mbele. Simama mahali moja.
Mungu ni mwema siku zote. Ninachotaka kusema ni hiki,
Songa mwisho.
ninachotaka kusema ni hiki, tukumbuke sote kwa pamoja ya kwamba sisi kwa jumla ambao sio Waislamu, ama kuna mmoja ambaye ni Muislamu hapa tuliyekuja naye na sisi hatujui. Sisi wote ambao si Waislamu tuko hapa kwa sababu tulikuja kuamkua Waislamu ama marafiki wa jamii mmoja wetu jirani mwetu hapa.
Ya Waislamu. Ya. Kweli.
Na nilipozungumza nilikuwa nikitaka nisikie kama wengine ni waabudu sanamu, kama wengine ni waabudu miungu. Na sasa kwa sababu tunaabudu Mungu, mambo ya uamuzi, ingia wewe umefaulu, ingia wewe umefaulu, hiyo tuiachie mwenyewe ambaye atafanya wakati ule unaofaa, ili tusije tukawachukulia nafasi mrefu na iwe haina faida kwetu, kwa sababu nafikiri najua na pengine naye upande ule mwingine nafikiri unajua, alafu kumbe ni masaa tunasuku. Tafadhalini, ikiwa sijasema vibaya, hiyo ndio maoni yangu.
Asante sana, hiyo ni maoni
Yes.
Maoni yako mzuri, ila kaketu alikuwa ametuambia yeye ameokoka, tukamweleza yeye sio nabii kwanza, na tukamweleza kuokoka ni siku ya mwisho, na yeye sio nabii, ajue hivyo akiondoka hapa.
na ni nabii.
Manake nabii ni mtu ambaye ana cheo kubwa sana kwa Mungu. Ndio tukamweleza yeye sio nabii, yeye ni mtu kama sisi na anafaa kutii na afuate katika vitabu. Na ndio akanieleza yeye pia ni mtu alikuwa anatafuta tu njia ya kufika kwa Mungu. Anapata, na tukapata Biblia pia imeeleza Yesu alikuwa ni Muislamu. Na Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama tunataka kufuata njia ya Yesu lazima tuwe Waislamu, kwa sababu yeye pia alikuwa Muislamu. Because tukienda kando na yeye tutakuwa basi hatumfuati isipokuwa labda kwa kusema, lakini kwa vitendo hakuna. Yakobo anasema imani bila matendo imekufa. So imani inaambatana na matendo. So kama hauna matendo ya nabii yule aliyetumwa, basi itakuwa wewe unasema na muamini lakini haumfuati. Unapata? Na mzee wangu wewe umesema wewe ni Mkristo. Na mimi ningependa nijifunze kitu moja kutoka kwako. Saa hii tunaelekea Krismasi. Sijui kama unasherehekea Krismasi. Hiyo ndio ningependa tujifunze kwako na tujue Krismasi ni nini.
Jambo la kwanza, bado nitarudi tu kutaja ya kwamba tuliwatazamia wageni wa jirani yetu, rafiki yetu, ili tuwapokee wageni wake vizuri, ajue ya kwamba ana majirani na marafiki ambao wana upendo wa kufanya kazi pamoja. Kwa hivyo hatukuja kushindana, hiyo ni moja. Jambo la pili, tutake tusitake, dini zitakuwa nyingi, lakini ya maana ni kule kufika inji ile ambao baada ya kutoka katika mwili huo wa kuchosha, tutakuwa mahali ambapo hatutachoka tena milele, ni raha mstarehe. Kwa sababu ya msimamo wa nyumba hii na nyumba hii, tukiendelea tunaweza kuchoshana bila kujua. Sababu mimi singojei mpaka sasa nihubirie na mtu yeyote kuambia ya kwamba hii ndiyo njia ya kwenda mbinguni, maana nimeona mna Biblia, nina Biblia. Kulala huwa silali, naweza kutumia masaa matatu manne nikisoma Biblia na kuandika kama mwanafunzi ambao mwalimu atakuja kumark kitabu. Wengi wale ambao wanajua kwangu wanajua hivyo. Kwa hivyo sina shida, lakini nataka niwaambie tu ya kwamba kule kutokujua kwetu, kama vile umelea, maana wengi wetu naamini ni wasasi, watumishi ambao wamekuja hapa naamini ni wasasi. Mtoto hatajua kila kitu, ataendelea tu kila siku akijifunza, na siku moja atakuja kujua mambo ambayo hakuwa nini na habari yake. Kwa hivyo ninataka kusema jambo la pili ni ya kwamba nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nilipiga magoti mbele ya umati wa watu mwaka wa 56 tarehe 17 mwezi wa 3. Baada ya kusomewa neno ambalo lilitoka katika Ufunuo 20 mstari wa 11 hadi 15. Maneno yenyewe yalikuwa yakikaririka hivi: nikaona watu waliokufa wadogo kwa wakubwa wamesimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa, nacho ni cha uzima. Na ikiwa mtu hakupatikana ameandikwa katika kile kitabu, watu wakahukumiwa na maneno yale ambayo yameandikwa katika vitabu. Na ikiwa mtu hakupatikana jina lake limeandikwa katika kile kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto. Hiyo ndio itakuwa kifo cha pili. Hakika machozi yalikuwa yakitiririka, nilioga na machozi. Ninapo kariri hivyo sasa, nasikia tu machozi haya yanatiririka. Haitiririki leo kama vile ilikuwa ikitiririka kama mtoto mdogo, yanatiririka katika moyo ndani, ya kwamba hakika tuna haja ya kujitambulisha mbele ya uso wa Mungu tukiwa hapa duniani katika njia ya imani. Mungu wetu ni mwema. Kwa hivyo hatukuja sisi hapa kujifunza kama ni Waislamu au ni Wakristo, tumekuja kupokea wageni wetu, na naomba tu ya kwamba tumpatie Mungu utukufu kwa kupokea sana namna hiyo, maana wanadamu wote ni wa maana mbele ya Mungu.
Sawa, ni saa kuelewa. Haya, ndugu yangu, usimnini sana because yeye asasema yeye alikuwa amekuja kupokea wageni, hakuwa anadhani kuna maswali. So wacha labda kakangu ana swali, mi naona labda ako na swali hapa ambayo inatakikana tujifunze. Haya, lete swali yako.
Asante sana. Ningependa tu kusema asante kwa sababu ya hii kikao. Ni kwamba Biblia yenyewe imesema Yesu pekee ndiye njia ya kwenda mbinguni. Hakuna mtu ambaye atafika mbinguni kama si yeye, kumaanisha ndiye daraja ya kwenda huko. Sasa sisi sote tunaamini kuwa Yesu ndiye njia. Na nilikuwa nasikia mkisemesana na ndugu hapa. Ikasemekana Yesu ni mwana wa Mungu. Na ukasema Yesu ni mwana wa Miriamu, ukauliza Yesu ametokana na uwezo wa Mungu, naye pia ndugu yangu ametokana na uwezo wa Mungu. Lakini kwa vile tunavyoelewa vizuri ni kuwa Yesu pekee ndiye njia ya kwenda mbinguni. Tukiangalia vizuri Na kuzingatia vizuri ama kufuata amri vizuri ni kwanza, tukijaribu kuangalia hakuna mtu aliyemuona Yesu usoni mwake. Kuangalia vizuri kumuona hivi ndio huyu. Ni ile tunaamini kuwa Yesu wako na ndiye njia. Na iwenda labda tunasema, unasema watu waende, mnaenda kuabudu kwa msikiti. Na Yesu alikuwa Myahudi. Ni kweli walikuwa wanaenda msikiti. Je, swali langu ni kuwa wenye hawaendi msikiti wanakosea?
Umeuliza swali nzuri sana. Wenye hawaendi msikiti wanakosea? Ni kweli wanakosea. Kwa nini? Yesu katika 11:29 kitabu cha Mathayo, nataka unisomee, anasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu. So Yesu ndio mwalimu. Mwalimu akikwambia enda klasi hii, inafaa wewe umfuate katika hiyo klasi. Hauwezi kusema Yesu ndio njia wakati Yesu anaenda msikitini na wewe haumfuati huko msikitini. Mahali Yesu alipo ndipo mtumishi wake anakuwa. So unapoenda kinyume cha Yesu, Yesu atakukataa kwa sababu yeye ndio mwalimu wako. Mwalimu wako amekuonyesha uende msikitini. Yeye alikuwa akienda kuabudu msikitini. Wewe ukatengeneza njia ingine kando, atakukataa kwa sababu haukufuata njia yake. Yesu anaposema mimi ndimi njia, hakuna mtu aendaye kwa Mungu isipokuwa kwa njia yangu, sio kumaanisha atakaa akanyagwa, pana. Ni ukifuata mafundisho yake anayoyafundisha, kwa sababu mafundisho ya Yesu sio yake, ni ya Mungu, kwa sababu yeye ni nabii, anasikia kutoka kwa Mungu, analeta. So wewe kama hautafuata, basi utakuwa umepotea. Na mojawapo ni kufuata mahali alipo. Hebu sikia 11:29 kitabu cha Mathayo anasemaje?
Mambo ni ya Mathayo 11:29 inasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Sikiza, Yesu anasema jitieni nira yangu, take my yoke and learn from me, mujifunze kwangu. So Yesu ameenda amechukua wanafunzi akawapeleka msikitini. So wewe kama mwanafunzi wa Yesu unafaa umfuate huko msikitini. Haufai uende nyumba ingine kando na ile Yesu alijenga ama Yesu alileta ama Yesu alienda kuabudu. Tena imesema kama ilivyokuwa desturi yake, siku ya ibada anaenda kuabudu. Kisha Yesu akiabudu Mungu alikuwa akiweka hii uso wake chini. 26:39 Mathayo. Yesu akimwabudu Mungu anaweka uso wake hii chini, kwa sababu hauabudu Mungu unavyotaka wewe, unaabudu Mungu namna Mungu anavyotaka yeye. Sijui kama unanielewa. Pili, tunaposema Yesu sio mwana wa Mungu ni kitu moja, kwa sababu Yesu alizaliwa na Mariamu. Anayewezesha binadamu kupata mimba ni Mungu peke yake. So Yesu kupatikana kwa Mariamu ni uweza wa Mungu. Mungu ndiye ana uwezo wa kila kitu. Mungu angeweza wewe uzaliwe Amerika, lakini hakukutaka uzaliwe huko. Angeweza uzaliwe uwe Mnandi, hakufanya uzaliwe huko. Amejalia uzaliwe kwa Wamasai na uzaliwe kwa ile familia ambao uko, na labda wewe ni mtoto wa tatu ama wa nne. Kwa nini haukuwa mtoto wa kwanza? Babako na mamako ni venye hawako wanakupenda? Hapana, ni Mungu, utaratibu wa Mungu. Wewe labda umewekwa ni mtoto wa tatu kwa hiyo familia, hiyo ni utaratibu wa Mungu, wala sio utaratibu wa babako na mamako. Babako hawako wanajua kama watapata kijana ama msichana, ni Mungu alijalia, kwa sababu Mungu ndiye anapanga kila kitu. So Yesu ni mpango wa Mungu azaliwe na mwanamke bila baba, lakini yeye ni mtoto wa Mariamu, kwa sababu Mungu ni kuumba, anaumba. Wewe ni kiumbe cha Mungu, mimi ni kiumbe cha Mungu, sote ni viumbe vya Mungu. Na ndio tunaenda kumwabudu yule Mungu, na ndio Yesu pia alikuwa akimwabudu Mungu namna wewe unavyomwabudu Mungu. 6:12 Marko ama Luka. Haraka haraka, hebu nini nimuonyeshe kitu.
Marko 6:12.
6:12.
Haya, niko naye 6:12.
Inasemaje?
Wakatoka.
Luka 6:12.
Haya,
Haraka haraka.
6:12 mambo ya Luka. Inasema hivi, Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani
Ikawa siku zile Yesu aliondoka tena, alikuwa anapenda kwenda milimani.
ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Unasikia? Yesu alikuwa anamuomba Mungu, na wewe Yesu anakufunza umuombe Mungu vyenye yeye alikuwa akiomba Mungu, kwa sababu sote tunataka uzima wa milele. Haiwezekani kakangu, na tusidanganyane, mimi najua wewe ni mtu wa kanisa. Haiwezekani ati watu wote wanaenda kwa Mungu. Muislamu kwa njia yake anaenda kwa Mungu, Mkristo kwa njia yake anaenda kwa Mungu. Mungu lazima kuna ile njia alileta moja. Njia ni mbili, moja ya kwenda kwa uzima, moja ya kwenda motoni.
Najua hiyo.
Unajua hiyo?
Naelewa.
Sasa haiwezekani Muislamu aende kwa Mungu, Mkristo aende kwa Mungu, Mbudha ambaye anaabudu ng'ombe, wewe unawajua wale wanaabudu ng'ombe na hata wakuli ng'ombe wanaitwa Kalasinga, wanaweka nini hapa, ati na yeye aende kwa Mungu.
Naelewa.
Wahindu, ati na yeye aende kwa Mungu. Hapana, kuna ile njia moja Mungu ameweka, wanadamu wote wafuate ile njia. Lakini sisi wanadamu huwa kila mtu anafuata njia yake, lakini inafaa ufuate ile njia manabii walifuata. Musa alikuwa ni Muislamu, Ibrahimu alikuwa ni Muislamu kwa vitabu, Yesu alikuwa ni Muislamu, Muhammad alikuwa ni Muislamu. Sasa haiwezekani sisi tukajitengenezea mambo zingine tukafikia Mungu. Lazima sote turudi kwa dini ambao manabii walikuwa. Na tunaposema Mungu hana mtoto ni kweli, kwa sababu Mungu hazai, kazi yake ni kuumba. Hata wewe ukisomeshwa, ulisomeshwa Mungu ni muumbaji wa kila kitu. Ameumba samaki, ameumba inzi, kila kitu hata malaika sio watoto wa Mungu, malaika ni viumbe wa Mungu.
Hukuambiwa ni mzazi
Ameumba, ni muumbaji. So sisi ni viumbe wa Mungu. That's why tunamwabudu Mungu.
Kusema kuwa Mungu alikuwa tu hapo hapo tu hapo awali.
Mungu alikuweko kabla ya dunia, Mungu alikuweko yeye peke yake, hakuwa na mwenzake wala hana mwenzake wala hahitaji msaada. Na Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke. Mungu hana jinsia. Sisi ndio tumepewa jinsia, kwa sababu ukiwa mwanaume utaoa, utazaa. Huyu naye akiwa mwanamke ataolewa, atazaa. Sisi wanadamu. Lakini Mungu ni kuumba. Kile tu kitu Mungu anataka kutoka kwangu na wewe ni kumwabudu peke yake.
kumwabudu peke yake.
Hataki pesa, hataki nini, hata sadaka. Unapotoa sadaka, hakuna mahali Mungu anakula hiyo sadaka. Sadaka ukitoa, Mungu anasema katika vitabu vya Qur'ani, ukitoa sadaka patia maskini, ndio utabarikiwa. Usipatie kiongozi. Sadaka unapaya maskini. Yule mtu hana uwezo ndio aweze kununua kiatu na nini, ili Mungu akubariki. Sio kwamba Mungu anakula hiyo sadaka, kwa sababu mali yote ni ya Mungu, dhahabu, nini, pesa, kila kitu ni ya Mungu. Na ndio unaona mimi na wewe tukikufa tunaacha kila kitu hapa duniani, tunazikwa, kwa sababu hii kitu yote ni ya Mungu. Sasa Mungu huwezi mpa kitu useme nimempa Mungu 500. Wewe unatoa sadaka ili Mungu akubariki. Mungu akuli hiyo sadaka. Wewe unatoa sadaka unapatia maskini, labda kama mimi ukinipa 500 nitaenda pale nikule githeri na nikule kanyama. Niseme Mungu bariki huyo jamaa amenisaidia. Unaona? Ndio unabarikiwa. Umenielewa? Hebu sikia 9:60 Qur'an.
Oh, Quran.
Mambo ya sadaka. Nimuonyeshe.
9:60.
Kama unatoanga sadaka tafuta sana maskini na uniambie kama utabarikiwa.
Maskini. Tunamaliza tu saa hii.
Ambia asichoke.
Tunamaliza tu saa hii eh.
Maliza tu saa hii.
9:60.
Inasemaje?
Inasema hivi 9:60, sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
60. Tunasikia Qur'ani yetu inasema sadaka ni ya maskini. Kwa nini sadaka iwe ya maskini? Maskini ni mtu hawezi nunua unga, ukimpa sadaka atanunua unga. Hiyo usiku yote ataambia Mungu bariki ule mzee, ule mtu alinisaidia, naye Mungu anakubariki. Kwa sababu Mungu akuli hiyo sadaka, ni huyo tu maskini atakula, Mungu anakubariki pale. Lakini sadaka usipelekee mtu ambaye ako na uwezo, mtu ako na gari, mtu ambaye ni kiongozi ako na uwezo. Ukimpa sadaka hakuna baraka utapata kwa Mungu. Ile ya maskini ndio unapata baraka. Na mimi siwezi kukuambia atipatia huyu ndio maskini. Wewe hapa unajua maskini ni nani? Si wewe unajua katika hii area maskini ni nani?
Ndio naelewa.
Basi enda umpatie sadaka na Mungu atakubariki.
Ule unaona huyu hajiwezi kabisa, huyu ni maskini, patia yeye sadaka, ndio Mungu anakubariki. Na Yesu anasema pia sadaka zipewe maskini. Shida ni kwamba watu hawataki kufuata Yesu. Hebu sikia 18:18 Luka, Yesu anasema zipewe maskini. Haraka haraka tumalizie, aulize swali.
Haya.
Namfunza vitu ambaye labda hajaifunzwa hiyo. Labda hiyo hajaifunzwa ya sadaka. Haraka haraka 18.
18:18 mambo ni ya Luka.
Haraka haraka. Time ndogo.
Sawa babu. Najua masaa yameyoyoma. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mema? Hakuna aliye mema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, haya yote nimeyashika tangu utotoni mwangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini.
Nasikia Yesu anasema ukiuza zile vitu upatie maskini, sio tajiri, ama uniletee mimi. Yesu ndio kiongozi. Yesu maisha yake hajaitisha watu sadaka. Unajua hivyo?
Naelewa.
Na wanafunzi wake aliwakataza kuchukua sadaka kwa sababu sadaka ni mali ya maskini. Wewe ukijua hapa hii mji maskini ni fulani, unaenda unampa sadaka, Mungu anakubariki. Hiyo ndio utabarikiwa. Na ndio unaona watu wengi hawapati baraka kwa sababu wewe unachukua pesa yako unapelekea ule kiongozi wako. Hakuna mahali kiongozi ameambiwa achukue sadaka. Sadaka ni mali ya ule maskini ambaye hajiwezi. Sasa ukianza kupatia maskini sadaka yako, baada ya mwaka moja utaona ripoti kutoka kwa Mungu. Na we mwenyewe kwa akili yako unajua fulani ndio maskini, na unajua kabisa huyu ni maskini, unaenda unampa. Tena hata usitumane, mpatie na mkono wako. Basi anakuombea kwa Mungu, wewe unabarikiwa. So Uislamu ndio inafundisha namna hivyo. Na Uislamu ndio dini ya watu wote. Uislamu haina ukabila, haina nini. Ukiwa Muislamu, uwe wewe ni governor na ni Muislamu, ukienda msikitini hauwezi kupewa nafasi ya kufanya siasa. Nyumba ya Mungu haifanywi siasa. Unakaa kama waumini wengine, ukimaliza unaenda nyumbani. Kama unataka siasa unafanyia huko barabarani, kwa sababu pale ni nyumba ya Mungu, watu wote wako level moja. Ukifa ukiwa Muislamu, we ni tajiri, unazikwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda. Hakuna mambo ya kuzikwa na suti na nini. Na tajiri akikufa akiwa Muislamu hivyo hivyo. So zote tunawekwa level moja kwa sababu sote ni binadamu. Yule ambaye anazidi mwingine ni yule ambaye anamcha Mungu zaidi.
Na maskini
Na maskini akifa anazikwa hivyo hivyo na sanda. Same same. Uislamu hakuna tajiri wala maskini, wote tuko level moja katika njia ya imani.
wanazikwa na hiyo kitambaa ya white.
Inaitwa sanda, hata imalizi shilingi 1500.
Hata Biblia inakubali hivyo.
Biblia na ndio inasema watu wazikwe na sanda, sio sanduku. Kwa sababu sanduku unanunuliwa sanduku ya 200,000 na labda umeishi na shida shida. Mbona mtu hakukuletea hiyo 200,000 ukiwa uhai ujisaidie? Na ikiwekwa kwa mchanga itakuliwa na mchwa. Iko haja gani uweke 200,000 kwa mchanga ikuliwa na mchwa? Hiyo 200,000 ule mtoto umebaki akiwa hai, si afadhali akuja apewe hiyo 200,000 asome na hiyo pesa na ajisaidie na hiyo pesa kuliko zipelekwe kwa mchanga zikuliwe na mchwa. Watu wanapoteza mali yao. Unapata kwa boma watu wamekuja wameuza ng'ombe zote, wamekula kwa matanga, wamefanya nini. Ukizikwa mtoto anakosa mpaka kusoma. Na pesa yote umewekewa suti 30,000 inapelekwa kwa mchwa, inakuliwa na mchanga. Wakati ungefungwa tu kitambaa uwekwe, basi hiyo yako ishe hivyo. Yale ulitanguliza mema ndio yatakusimamia huko. Hii gharama kubwa watu wameletewa na uzungu. Sanduku ya bei ghali, suti. Suti vaa wakati uko hai. Kwa nini mtu akununulie suti wakati umekufa? Mbona hakukuletea ukiwa hai?
Hujawahi vaa.
Kama anakupenda kweli, kwa nini asikuletee ukiwa hai? Na mtu anabarikiwa na mtu akiwa hai. Huwezi bariki mtu ukiwa maiti. Watoto wako wakikuletea hata suti ukiwa maiti huwezi wabariki, lakini wakikuletea ukiwa hai utawabariki na hiyo baraka itafika. Mbona wasifanye hivyo ukiwa hai? Sasa Wakristo wengi wamegeuza mtu akifa ndio anakuwa na maana sana, mpaka mtoto wako anatoka Amerika ndio anakuja kukuzika, na wakati ukiwa hai hajakuja.
Amekaa tu huko umegonjeka na hakuji kukuangalia. Kwa nini mtu asikuangalie wakati uko hai, akusaidie wakati uko hai? 5:5 Matendo ya Mitume. Namaliza, nakuja kwako.
Ni kuiga tu ameiga.
Wameiga.
Si kwamba ameiga ile watu wengine wanafanya.
Wameiga mila. 5:5 Matendo ya Mitume.
Sikiza 5:5 Matendo inasema,
Hii ni Biblia.
Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Wakafanya basi, mtu akifa anazikwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda. Hakuna mambo mingi ya gharama nyingi. Hiyo gharama ingine patia wale wako hai. Sasa sijui kama unamjua Muhammad. Unamjua Muhammad?
Simuelewi Muhammad kwa lugha yako unasema nani?
Muhammad ndio huyu 48:29 Quran. Muhammad, nakufunza Muhammad kidogo nimalizie.
48:29 Qur'ani nasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nasemaje? Muhammad tunaambiwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad si Mungu wala si mtoto wa Mungu. Sisi tunaabudu Mungu aliyeumba mbingu na aliyeumba ardhi na kila kitu kilichomo. Na hatuabudu Muhammad.
Kwa hivyo si Muhammad.
Waislamu hatuabudu Muhammad. Muhammad ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Yeye analeta maneno ya Mungu, anatueleza Mungu anasema hivi na hivi na hivi. Lakini yeye sio Mungu. Kwa sababu Mungu sio binadamu unaona hivi na macho yako. Na Mungu sio mwanaume. Muhammad alikuwa ni mwanaume.
Na kwa hivyo Muhammad ni mtu ama
Muhammad ni binadamu. Ni mtu aliyepatiwa ufunuo na Mungu, revelation, akawa nabii na mwisho wa manabii. Qur'an 21:107. 21:107.
Inasema nasi hatukukutuma hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
Fanusi yake.
Ufafanuzi inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Nasikia? Muhammad ndio ametumwa kwa watu wote, ndio ametumwa kwetu sisi watu weusi, ndio ametumwa kwa watu wote duniani, ili binadamu waseme hatukuletewa nabii. Ndio naona mimi Mkikuyu Muislamu, Woria Muislamu, Masai Muislamu, ukienda unapata Mjaluo Muislamu, Kisii Muislamu, wote wanadamu wote wanakuwa Waislamu, kwa sababu ni dini ya Mwenyezi Mungu, sio dini ya binadamu. Na Uislamu haina ati kufeva sijui wewe uko na pesa sana ndio unapewa cheo cheo pale mbele. Hapana, anayepewa ni yule mwenye elimu zaidi ndio anakuwa ndio kiongozi pale mbele, anaitwa imamu. Kama usaisikia imamu, hujaisikia? Lakini unasikianga labda kukiadhiniwa huko, ukienda huko nini Narok town unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hivyo ni kusema Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Unaona? Ndio tunaitwa tunaenda kumwabudu huyo Mungu. Alafu sisi hatupitishi maombi yetu kupitia kwa Yesu, kupitia kwa Musa, kupitia kwa Muhammad. Tunaomba Mungu direct, moja kwa moja, kwa sababu Mungu anakujua. Mungu anajua utaishi miaka ngapi, Mungu anajua utakufia wapi, Mungu anajua utazikwa wapi. So kama Mungu anakujua hivyo, unafaa wewe na wewe unamwabudu direct.
kumaanisha ya kwamba Yesu hawezi akaielewa.
Hawezi?
Umesema mnamuomba Mungu direct, si kupitia kwa Yesu, si kupitia kwa Muhammad.
Yeah. Kwa Muhammad.
Kumaanisha Yesu hawezi akaielewa ile mambo, ila ni Mungu peke yake anaweza akaielewa siku yako ya kufa.
Yeah. Mungu tu ndiye anaelewa siku yako ya kufa. Hakuna mtu mwingine. Wale ni manabii. Mungu peke yake ndiye anajua siku yako ya kufa.
Pia Yesu alikuwa nabii.
Yesu alikuwa ni nabii wa Mungu. 21:11 kitabu cha Mathayo. Hebu msomee asikie kama Yesu alikuwa nabii. 21:11, haraka haraka baba.
21:11 Inasema hivi, mambo ni ya Mathayo 21:11.
Mathayo.
Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu
Mkutano akasema, huyu ni yule nabii Yesu.
wa Nazareti wa Galilaya.
Oh, asante. Kumbe hata watu walimjua Yesu ni nabii Wa Galilaya, tena nabii wa Mungu 100% ametumwa na Mungu. Yeye ni nabii wa Mungu. Na ndio nikaambia huyu brother yangu aseme yeye ni nabii, kwa sababu akisema ni nabii anajiweka sawa na Yesu.
Na Yesu.
Yaani anajiweka klasi moja na Yesu.
Na hiyo cheo
Na hiyo cheo sisi hatuna. Mimi sio nabii, mimi ni mtu wa kawaida. Na yeye nikamwambia tu akae kama sisi watu wa kawaida. Sisi tunasoma tu vitabu. Akisema yeye ni nabii, anajiweka kiwango moja na Nabii Musa, anajiweka kiwango moja na Yesu, anajiweka kiwango moja na Muhammad.
ni makosa.
Na hiyo ni makosa kujiweka kiwango moja na manabii. Sisi ni binadamu. Wale manabii wanapewa ufunuo, ndio tofauti yao na sisi. Wanaletewa ufunuo na malaika akiitwa Jibril ama Gabrieli, ndiye anawaletea ufunuo, anawaambia ni hivi na hivi na hivi. Umenielewa?
Wacha niseme hivi, kuna wakati unapata mtu tuseme kama mchungaji yoyote pale hivi unapopata akiomba, unapata anaweza sema baada ya siku fulani ama baada ya muda kiasi fulani, kuna kitu fulani ambacho itafanyika. Je, huyo bado si nabii?
Huyo sio nabii.
Hapana.
Huyo sio nabii. Huyo ni mtu tu, yeye anazungumza. Ni kama wale watu wanaitwa weather focus, sijui wanaitwa weather focus.
Weather forecast. Weather forecast.
Wale wanasema kesho kutanyesha, na labda kesho kukifika kunanyesha. Sio kwamba wale ni manabii, wanabahatisha.
Au ni interpretation.
Interpretation. Huwa anawajua. Yaani wanabahatisha. Na wanaweza kuambia kutanyesha na kukose kunyesha. So mchungaji anaweza bahatisha akakwambia kesho yeye sio nabii. Sasa hatuna hao manabii. Nabii alikuwa anaweza kufanya miujiza ile nilikuwa nakwambia kwa uwezo wa Mungu. Anapita katikati ya bahari. Nabii alikuwa anafufua watu. Saa hii hakuna mtu anafufua watu Kenya, ni mchezo tu watu wanafanya. Because kama watu wanafufua watu, watu wangefufua Kibaki, rais aliyekufa.
Moja imejaa watu.
Watu wangefufua Moi wakati amefariki. Watu saa hii, nabii alikuwa akija anafufua watu kwa uwezo wa Mungu. Anaguza mtu ni amekufa, ananini. Nabii hakuwa ati anapanga venye leo mtu anapanga wagonjwa wake wanatibiwa sehemu fulani. Nabii alikuwa anafuata kama ni amepata wagonjwa. Zamani hakuna hospitali kama Kenyatta, kama ni leo nabii angekuwa anaingia Kenyatta, anaenda wodi ya watoto, anasema hawa watoto wote watoke kwa jina la Mwenyezi Mungu, wote wanatoka wakiwa wamepona. Wewe usaiona nabii ameenda hospitali akatoa mtu?
Na kusema umesema Muhammad alikuwa nabii wa mwisho.
Yeah, alikuwa nabii wa mwisho. Hakuna nabii mwingine baada ya Muhammad.
Na ilikuwaje mpaka ikawa ni yeye peke yake alikuwa wa mwisho?
Alikuwa mwisho kwa sababu silsila ya manabii Mungu anapanga mpangilio wake. Venye wewe kuna siku umezaliwa na siku ya mwisho. So Mungu alipanga silsila ya manabii. Nabii wa kwanza akawa Adam, wakaja hivyo Nuhu, wakaja Ibrahimu, wakaja Musa, na kuna wale watoto wa Ibrahimu na nani, wakaja hivyo, wakaja Nabii Suleimani, wakaja Yesu. Mungu akafikisha mwisho Nabii Muhammad. Ndio unasikia pia dunia iko karibu kuisha. Tuko mwisho mwisho.
Kwa sababu ya kukosa nabii.
Kwa sababu ndio mpango ya Mungu, sio kwa kukosa nabii, ndio mpango ya Mungu.
Kwa hivyo alipanga Muhammad ndiye atakuwa wa mwisho.
Basi ndio alipanga hivyo. Yaani Mungu vyenye amepanga ndio hivyo, na akapanga sisi ndio tutakuwa umma wa mwisho. Baada yetu hakuna watu wengine wanakuja, yani umma mwingine inakuwa mwisho.
Sorry, mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, kwa sababu ya neno hilo ningeuliza tu, kwa sababu ni vizuri huko na vitabu viwili.
Naam.
Hebu eleza yeye ya kwamba ni wapi imeandikwa Muhammad ndiye alikuwa nabii wa mwisho katika Biblia.
33:40 Qur'ani.
Hapana Korani, Biblia.
Korani anataka Biblia.
Kwa Biblia kwa Biblia haijatajwa Muhammad.
You are so you live there.
Ngoja ndio nakueleza. Kwa Biblia hajatajwa Muhammad ndio mtume wa mwisho, kwa sababu Biblia ni kitabu kimetokana na Wagiriki, inaitwa Biblos. Yesu alipewa kitabu inaitwa Injili. Musa akapewa kitabu inaitwa Taurati. Wale nini, Biblia ni Biblos, maanake mkusanyiko wa vitabu. So walikaa wakakusanya, ndio unaona Biblia ya Katoliki. Wewe unajua Katoliki?
Nawaelewa Catholic.
Katoliki wana vitabu 73. Unajua watu wanaitwa SDA?
SDA siwaelewi vizuri.
Hujai wasikia?
Sijawahi sikia SDA.
Sabato.
SDA wa Sabato wako na nabii wao ambaye anaitwa ni mwanamke akiitwa Ellen G. White. Unaona eh? So wao hawaamini manabii hawa wengine, wana nabii wao wa Saturday.
Wale wa Saturday.
Wana nabii wao na hawasherekei Krismasi na hata wakuli nguruwe, wana mambo mingi sana wao. So katika hii kitabu ambao ni Biblos, wakati ilikaliwa chini ikawekwa, manabii wengi hawakuwekwa nini zao, lakini katika Qur'ani tunaonyeshwa Muhammad ndio mtume wa mwisho na ametumwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu wote. Na Uislamu ndio dini peke yake duniani inasema ukifuata unaingia paradise. Yaani imekupa guarantee, ukifanya matendo mazuri unaingia paradise.
Kusema kwamba Quran imesema Muhammad alikuwa wa nabii wa mwisho.
Naam.
Na Biblia haijasema hivyo.
Naam.
Na huwa tunasikia watu wakisema the Bible itself was written by those people who are inspired by God. Ni ukweli?
Kulingana na watu ndio wanasema, but according to the Bible itself haijasema hivyo.
Haijasema hivyo.
Haijasema hivyo. Because there is no any single verse ambayo inasema hivyo kwa Biblia. Because
To me we are learning something that was wrong.
Yeah, people was hiding something like, let me show you just one verse here. Luke chapter 1 verse 1. I need you to read yourself because nataka kwanza Luka 1:1, alafu utaenda Genesis, nitakuonyesha huko mwanzo usikie. Nataka ujue vizuri if this people was expired by the Holy Spirit, ama usikie the story. Luka iko huku. Luke iko huko nyuma.
Kitabu inaenda hivi.
Hii ni nini?
Luke 1:1.
Hii ni Biblia.
Hii ni Biblia bana.
Ngoja niwasaidie.
Luka, wacha afungue haraka haraka moja moja, nataka utusomee kidogo.
Sababu ya kusema hivyo, sababu niko hapa na iko nikisoma
Alafu angalia Luke 1:1 unaiona vizuri, si ndio? Hebu soma vizuri hiyo Luke 1:1.
Nasomanga kila siku vitabu.
Nataka usome tu, wewe usiwe na wasiwasi.
Hii na hii daily nasoma.
Hebu isome.
Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu.
Kati yetu.
Ya pili nasema kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Kuanzia
Nimeona vyema mimi nami kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu.
Asante. Anasema kwa kuwa nimejitafutia tafutia ushahidi, si ndio amesema?
Yes.
Kitu umejitafutia ni unafunuliwa. Si angesema mimi nimekuwa expert. Amesema tena hapa mwanzo, kwa kuwa watu wengi wametia kwa utaratibu kutunga. Hebu rudia vizuri, ndio useme ni mimi.
Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga.
So watu wengi wametia mikono kutunga. Maneno ya Mungu haitungwi. Maneno ya Mungu inakuja revelation. Malizia usikie naye Luka anasema alifanyaje.
Upate kujua hakika ya mambo yale uliofundishwa.
Hapa hapa moja moja ukiendelea. Kwa kuwa watu wengi,
Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi.
Sikiza, anasema amehadithiwa na wale waliokuwa wa mashahidi. So ni kama huyu hadithiwa.
Kama walivyo
Sasa huyu anakuhadithia, yeye ndiye alikuwa shahidi, anakuambia Yesu alifanya hivi na hivi, na wewe unaandika. Maana yake unahadithiwa na nani?
na huyu.
Na hadithi anaweza enda akakosea, kweli uongo?
Yeah, ni ukweli.
Ehe, anaweza enda akakosea. Sasa Luka anasema ni watu waliohadithia, yeye na yeye anasema kwa kuwa alihadithiwa ndio akaandika.
Luka alihadithiwa.
Ndio anasema mimi nimehadithiwa ndio nikaandika. So kuna mambo mengine unaweza hadithiwa yakawa mwingine ameongeza ama akatoatoa. Kwa mfano, wewe tarehe 25 Disemba unasherehekea nini?
Christmas.
Christmas ni nini?
Uzaliwa wa Yesu.
Kuzaliwa kwa Yesu. Je, kuna sehemu yoyote kwa maandiko inasema Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba?
Hapo sielewi.
Uelewi. 52 nataka unisomee wewe mwenyewe. Usije ukasema haukuona. Yeremia, ndio ujue nini hiyo unasherehekea. Yeremia. Yeremia.
Mambo ni ya
52:31 nikuonyeshe kitu. Nataka usikie tarehe 25 nini kilitendeka. We mwenyewe unisomee uniambie.
Kitabu cha Yeremia
Sio kuzaliwa kwa Yesu, kwa sababu Yesu hakuna mahali imenakiliwa amezaliwa tarehe fulani.
52 na 1 ndio hii
31. Yeah.
31 ndio hii hapa hapa mwisho
Haya. Nisomee hapo 31.
Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12
Yehoyakimu. Ngoja kwanza, katika mwezi wa 10 na ngapi? Mwezi wa 12 ndio Disemba, si ndio?
siku ya 25 ya mwezi,
Siku ya 25 ya mwezi ndio mnasherehekea Krismasi. Sikiza nini kilitokea?
Evil Maradaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamuinua kichwa chake Yoakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani, akasema naye maneno mazuri, akaweka kiti chake juu ya viti vya mfalme waliokuwa pamoja naye huko Babeli. Naye akabadili mavazi yake ya gerezani, akala chakula mbele yake daima siku zote za maisha yake, na kwa posho yake alipewa posho ya daima na mfalme wa Babeli. Kila siku alipewa posho hata siku ya kufa kwake
Asante. Kumbe tarehe 25 Disemba ni mtu aliachiliwa na mfalme kutoka gereza, ndio watu wake hawa wakafurahi, kwa sababu angalia sasa unacheka, akawekewa nguo ya mfalme na akawa anapewa posho ya mfalme, ndio watu wake wakafurahia.
gerezani.
Lakini Yesu hakuna maandiko inanakili ya kwamba amezaliwa Krismasi, hakuna.
Sasa kumaanisha kama nyinyi Waislamu huwa mnajua ni siku gani ambayo Yesu alizaliwa?
Naam. Sisi Waislamu tunajua ni siku gani Yesu alizaliwa. Sisi katika Qur'ani hatujaambiwa ni siku gani Yesu amezaliwa. Lakini katika Biblia kuna kukisia. Nasikianga kukisia 1:26 Luka, na wewe ndio utaniambia. Lakini sisi hatujaambiwa exactly Yesu amezaliwa siku hii, hapana. Hiyo haijanakiliwa katika vitabu wala sijapata. Kwa Biblia 1:26 Luka, nataka unisomee wewe mwenyewe usikie sasa, tuone na wewe Yesu atakuwa amezaliwa.
hii ni Luka.
1:26 26 hapa eh?
Mwezi wa sita,
Mwezi wa ngapi? Aya, nataka umaki hiyo mwezi wa sita.
Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa amepozwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Mwanamwali. Jina la Asante.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Neema.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ya maneno yake.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu.
Habari imeletwa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa sita
Akaambiwa atachukua nini?
atachukua mimba,
Sasa kama Yesu Mariamu amechukua mimba mwezi wa sita na mimba inakaa ndani ya tumbo ya mama miezi 9, atazaa mwezi gani?
atazaa mwezi wa tatu.
Sasa unaona?
Na mbona usisherehekee mwezi wa tatu?
Sasa kwa nini usisherehekee mwezi wa tatu unasherehekea Krismasi ambao ni mtu aliachiliwa kutoka gerezani? Na haya ndio mambo huwezi funzwa. Haya mambo huwezi funzwa, na ndio unafaa uchukue kitabu ujisomee. Because kuna watu ambao wanataka kuvuna tu kutoka kwako. Hawawezi taka usome. Hakuna mtu, enda hata uliza mchungaji wako, Yesu, hebu nionyeshe wapi alizaliwa Krismasi. Utaambiwa wewe umeingiwa na pepo wa kuuliza maswali. Takukemea kwa sababu anaona unaanza kutafuta ukweli mahali uliko. Na watu wanaogopa sana ukweli usijulikane, kwa sababu ukweli utakuweka huru.
Yesu hajazaliwa Christmas.
Swali lingine, time inaenda swali.
Sisi tunataka kuondoka, sijui nani mwingine ako na swali ya mwisho, tutakuja siku nyingine. Huyu ndiye ako na swali. Huyu ako na swali.
Akauliza swali.
Sasa wewe enda chukua Biblia ujisomee. Na sadaka venye nilikwambia, jaribu tu, patia maskini,
Sema na.
Unabarikiwa.
uniambie kama Mungu atakubariki.
Unabarikiwa sana.
Anza.
Wewe uliza swali yako.
Naam, kwa majina nilikuwa tu nimetanguliza hapo awali.
Naam.
Majina yangu naitwa Philip Sandeto, na hudumu katika kanisa la Redeemed Gospel chini ya Askofu Arthur Kitonga. Swali langu ni hili. Sisi kama Wakristo huwa tunasherehekea siku ya tarehe 25 mwezi wa Disemba kama ni ukumbusho wa vile Yesu Kristo mwana wa Mungu alizaliwa. Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5 mstari wake ni wa 2.
5:2. Haya, tusomee.
Mpe mic asome.
5:2 tusomee.
Mathayo 5:2.
5:2 ndio amesema.
Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Anataka microphone.
Naam, sisi pale kama Wakristo huwa tukienda pale kanisani tunafundishwa ya kwamba siku ya tarehe 25 ndio siku ya mwana wa Mungu alizaliwa. Na tunajiuliza wakati wa sherehe fulani, kwa mfano saa hii pale nyumbani tukuwe na sherehe, nikuwe na rafiki yangu Muislamu pale, ni lazima Muislamu mwenzake akuje ashuhudie yale, kama ni ng'ombe inachinjwa, ndio aweze kukubali kutumia chakula kile. Pale sisi huwa tunashangaa, manake tunajiuliza maswali mengi, kwa sababu huwa tunaambiwa Waislamu pale msikitini huwa hawatumii nyama kama ni ya ng'ombe. Sijui kama huyo mtu mwenye huwa anasema hivyo huwa anakuanga amekosea ama amefanya namna gani.
Swali yako nzuri sana. Kwanza huyo mtu alikuambia Waislamu hawatumii nyama ya ng'ombe alikudanganya. Kwa nini? 22:36 Qur'ani. Hebu sikiza. Vitu ambao tumehalalishiwa kula. 22:36. Ng'ombe ni chakula nzuri sana unakula. Sikiza Mungu anasemaje, wale wanyama tunafaa kuchinja tukiwala. 22:36.
Inasema 22:36 Qur'ani inasema, na ngamia
Sikiza, tumeambiwa na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo.
na ng'ombe na mbuzi na kondoo.
Amumalizia, hujamalizia.
Inaendelea kusema, wa sadaka tumekufanyeni kuwa katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hao mnayo khairi nyingi, basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao wasimamapo safu safu, mnapowachinja.
Asante. Nasikia sisi tunaambiwa ng'ombe tunakula. Ng'ombe ni chakula mzuri, unakula na tunakunywa mpaka maziwa ya ng'ombe. Ni nzuri sana. Ni chakula nzuri sana. Kama wewe una uwezo na appetite ya kula ng'ombe unakula. Mahali ya kuchinja, Waislamu haturuhusiwi kula chakula ambayo haijachinjwa na asiyekuwa Muislamu, kwa sababu kuna watu wengine wananyonga. Kama ni ng'ombe ananyonga ni makosa. Ni ng'ombe unafaa umchinje, na tena ile kisu iwe umeweka makali vizuri, yani umenoa vizuri, kwa sababu ule ni mnyama pia anasikia uchungu. Unakata mara moja ile shingo inaondoka, na unachinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na unachinja ili ukule zile nyama. Nampata vizuri. So ng'ombe Waislamu tunaruhusiwa kula, hatujakatazwa. Aliyekuambia tumekatazwa ni uongo wake. Ng'ombe imetajwa kwa Qur'an, tunafaa kula. Mbuzi tunakula, kondoo tunakula, ngamia tunakula. Kitu ambao hatukuli ni nguruwe. Nguruwe imekatazwa ndani ya Qur'ani na ndani ya Biblia. Watu wasile nguruwe. Yeah.
Swali lingine ni hili.
Naam.
Sisi Wakristo tunapoingia kanisani huwa tunaingia kanisa na kila mavazi ambaye tunavyofaa mwilini.
Naam. Naam.
Kwa mfano sasa hii tumeingia hapa, Tumepita katika mlango huu, tumevua viatu.
Naam. Naam.
Na tungejiuliza katika dini ya Kiislamu hiyo ina maana gani?
Asante sana. Kuvua kiatu ina maana yake 20:11 kitabu cha Qur'ani. Kuvua kiatu ina maana kubwa sana. Sikiza vizuri. Na kuanzia leo ukienda nyumba ya ibada itabidi uwe unavua viatu. Qur'ani 20:11. Naona time imekimbia sana na dakika kama 3 hivi.
Basi alipofika akaitwa,
Musa alipofika katika kile kijito akaitwa,
ewe Musa, ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako, basi vua viatu vyako, hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa.
ewe Musa. Sikiza, mahali patakatifu ni mahali unaongea na Mungu. Hapa umetoa kwa sababu tuna swali hapa. Tulikuwa tukiabudu hapa. Mahali popote unaabudu na Mungu, unaongea na Mungu, unavua viatu vyako miguuni mwako. Ni heshima ya kumwonyesha Mungu unamnyenyekea Mungu. Kutoka 3:5. Musa pia
Niko na Yoshua hapo pia.
Musa tu 3:5 3:5 Kutoka.
Bado kwa Musa. 3 Kutoka
Musa alitoa viatu. Hii ni sign ya kuheshimu Mungu. Hauwezi hii kiatu unaenda unakanyanga labda mavi ya ng'ombe, unakanyanga ya wanadamu, unakanyanga mkojo, alafu mahali ambapo unaongea na Mungu bado unaingia na kile kile kiatu.
wanadamu.
Ni makosa. 3:5 inasemaje?
3:5 inasema, kitabu ni cha Musa Kutoka 3:5.
Kutoka. Naam.
Naye akasema usikaribie hapa. Inasema Hasani, sijali.
Soma.
Naye akasema usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Kwa nini? Asante. Unasikia? Sehemu takatifu ambayo unaongea na Mungu ndio unatoa viatu. So sisi tunatoa kwa kumheshimu Mungu kwa sababu ni nyumba ya Mungu. Vyenyewe hauwezi ukaingia labda nyumba ya gavana kwake nyumbani na ukaingia na viatu, utatoa kwa kumheshimu. Sasa nyumba ya Mungu unafaa kumheshimu kuliko gavana na kuliko president, kwa sababu Mungu yuko juu kuliko president wa mapresident. Sasa ni heshima ya kumheshimu Mungu, ndio tunatoa viatu, ni heshima. Yeah.
Asante sana, tumeshukuru na ndio sababu tumekuja hapa
Umeelewa?
Naam.
tujue mambo ambayo huwa hatujui,
Naam.
na tunashukuru manake Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 133 nasema ni furaha gani iliyoko watu wa Mungu wakisanyika mahali moja kwa furaha.
Naam. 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 Naam.
Pia tunawafurahia kabisa na tunasema mbarikiwe na Mungu awalinde na awapee neema.
Naam. Naam. Naam.
Asante.
Na sisi tumeshukuru sana kwanza kwa kupoteza muda wenu mkaja mkasikiza mawili matatu, lakini mwisho mimi naweza wahusia kitu moja, mjaribu kusoma vitabu nyinyi wenyewe. Usiwe unasomewa na kiongozi peke yake. Jaribu kujisomea kwa sababu kuna mambo mengi yamefichika katika vitabu ambao nyinyi hamsomangi mkayajua. Jaribu kutake your time, kaa chini, chukua Biblia, jisomee vizuri na usome kwa kuelewa. Unataka kuelewa, utapata ukweli mahali uliko, kwa sababu njia ya Mungu ni moja, na tunawakaribisha katika Uislamu. Katika Uislamu hakuna uzito, ni kuamini Mungu ni moja na unakubali manabii wote wametumwa na Mungu, unakuwa Muislamu. Ya pili inaitwa sala, ni kwenda kumwabudu Mungu mara 5 kwa siku: asubuhi saa 7, saa 10, saa 12:30 na saa 2 ya usiku. Kila siku unaabudu Mungu mara 5 kwa sababu hujui utaondoka duniani siku gani. Kila siku unaomba Mungu msamaha na nini mara 5 kwa siku. Na Uislamu uzuri wake, kila mahali unaweza abudu. Ukiwa unalisha ng'ombe zako huko, unatandika tu mahali hapo, unaabudu hapo hapo. Yaani Uislamu hujakuwekea uzito.
Ukiwa unalima
Kama unalima hapo hapo unatandika, unamwabudu Mungu pale pale. Yaani Uislamu hujakuwekea uzito kwa sababu ndio dini ya watu wote. Aya ya mwisho tu peke yake 30 30 Qur'ani tunamalizia tukienda.
huyu akona
30 30 Qur'ani, aya yetu ya mwisho.
huyu akona sana, nyorosha mkono.
Labda atauliza hiyo 30 30 ya mwisho hiyo.
Tukisikia yake ya mwisho tuende, manake tunakimbia mbali sana. Lakini wewe nenda soma hizo vitabu na ufanye hiyo experience nimekuambia. Peleka sadaka kwa maskini, uniambie kama Mungu atakubariki.
Na nakusihi ndugu yangu, kuanzia leo useme wewe ni nabii. Useme wewe ni nabii.
Nimemwambia asiseme hiyo.
Asiseme, ni makosa kubwa sana.
Yeye ni kama sisi huyu, mwambie ni 30 30 time ndasikia ime.
Asiseme yeye ni nabii. Inasema 30 30 Qur'ani.
Naam.
Naye baba inasema hivi, aya ya mwisho 30 30.
Haya mwisho hiyo.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Naam.
Yaani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la binadamu. Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo, hiyo ndiyo dini iliyo haki, lakini watu wengi hawajui.
Basi Uislamu tunaambiwa ndio dini ya haki na ndio dini ya ukweli, lakini watu wengi ni vile hawajui. Lau wangejua wangejazana pale, kwa sababu kitu ya ukweli huwa inafuatwa na watu wachache. Angalia mambo mengine, hata mambo ya haki mingi inafuatwa na watu wachache. Watu wengi wanapenda kona kona, lakini unaambiwa hii ndio dini ya haki, lakini watu wengi hawajui. Lakini nyinyi ni vijana na waacha mpige research, mna vitabu. Wakati mwingine mkitutaka sisi tutakuja tu kwa ajili ya kufunzana. Hatuko hapa kukuambia dini yako ni mbaya ama nini. Ni wewe ufunguke, uangalie, uone hapa napofuata ndio Mungu anaridhia. Ukiamua kuacha kusilimu ni kupenda kwako, wala sisi hatulazimishi mtu, na kuonyesha hii ndio njia ya kweli. Ni wewe, uamuzi ni wako, utafuata ama utakataa. Basi hiyo ingine tunakuachia wewe na Mungu wako. Asante. Una swali moja?
Langu ni kuwaonyesha tu upendo na kuambia interruption. Kuna kitu unajua, kuna
Pole pole sana, pole sana.
kuambia interruption, kuna religion. Na religion inamaanisha sasa kama sisi ni Wakristo na nyinyi ni Waislamu, sasa tuko under religion, yaani kusoma pamoja.
Yeah. Kusoma pamoja basi.
Sasa sisi tukiwa Wakristo tumesoma lesson kuhusu Islamu, tukaona enyewe itaweza kutubadilisha na kuonyesha maendeleo na kutuerefusha na kutuonyesha yani tofauti ya Mungu na binadamu.
Kabisa.
Yani huwezi jipatia jina kubwa na cheo yake iko chini.
Kabisa.
Lingine ni mimi nimekaa na Waislamu kwa liswali shule yenye nilisomea kuna Wamaasai tu walikuwa Waislamu, walikuwa Waislamu walikuwa na sijui kama umeona msikiti hapo Oljoro hapo juu boma ya sijui kama unajua Mpaira, jamaa alikuwa anaitwa Babo.
Yeah.
Tulienda hiyo kanisa yao, tuliingia yani tunasaje si tuliingia msikiti sasa tunaita altar.
Yeah.
Tuliendelea mchana mzima tukakula na yenyewe wakaswali, tukaona yenyewe wataweza ingilia Masaini na kuwabadilisha. Sasa langu ni kusema asante kwa ibada na injili ya leo.
Asante.
Asanteni.
Asante sana. Sasa huyu amesema asai kaa kwa Waislamu na ni Wamasai.
Yule hajaongea.
Kuna neno moja ni kweli tunaenda ama tukuje siku nyingine? Haya, asante, amekubali tukuje siku nyingine. Asante sana. Basi na wewe kama uliona mpaka Wamasai Waislamu, basi nawe soma soma. Mungu akuongoze inshallah.
Ikiwezekana tunakuja nao hapa tena, wahubiri wakubwa Masai, anaongea lugha ya Masai
Haya. Naam, mzee wetu, neno ya mwisho, tunaelekea nyumbani sisi.
Kitu cha kwanza nataka kusema ya kwamba Mungu anatupenda sana, ametuletea watu wake, watu wake wamepata nafasi ya kutuchangamsha kabisa katika mioyo, na wengi wetu tukasikia yale ambayo hatukuwa tumeshasikia.
sote.
Nasema ya kwamba Mungu awajalie mnapoondoka mwende salama na mpeleke salamu zetu mahali mtakwenda, na sio hiyo tu peke yake, wakati mwingine mtakapokuja tukiwa na habari tutakuja pamoja, na pengine tutakuwa tayari kusema mambo zaidi na zaidi, kwa sababu bado hatujatoka katika mwili. Ikiwa ni mapenzi ya Mungu tuonane tena, karibuni tena.
Asante sana,
Asante kabisa.
Barikiweni sana, mbarikiweni sana.
barikiweni sana, siku njema.
Asante sana.
Asante.